Hey mrembo, let's talk about jinsi gani ambavyo unaweza kutimiza ndoto zako na kufikia mafanikio yako, whatever mafanikio means to you. If you're like me, pengine unakaa, wakati mwingine unakaa, unakuwa uko macho, au pengine hata ukiwa unatembea, huachi kutafakari na kufikiria juu ya maisha ambayo unajua ni maisha bora ya kiwango cha juu, kiwango cha ubora zaidi ya hayo ulionayo sasa hivi, na pengine unajiuliza nitafanikishaje hili, nitawezaje kufanya maisha haya yawe halisi kwangu? Na wakati mwingine unabaki tu una ideas, una imagine pengine kwamba mimi najiona kabisa ni mtu wa namna fulani, wa viwango fulani, na unajua kabisa japokuwa sio halisi, lakini hayo maisha au hizo ndoto zina potential ya kuwa halisi. Hebu tuzungumze kidogo kuhusiana na potential. Ukiona mbegu ya mti wa haradali, mharadali ni ndogo sana, lakini ndani yake ina uwezo wa kufanyika kuota kuwa mmea, mti mkubwa ambao huo mti utawaga inasambaa vizuri kwa juu, chini yake inatengeneza kivuli ambacho watu wanaweza wakakaa chini, wakazungumza, wakapumzika, na mti huo utaleta hali nzuri ya hewa. Kwa hiyo mazingira yatafaidika, lakini pia na watu ambao wanakaa chini ya huo mti watafaidika. Watafaidika pengine na matunda, na wakati mwingine hata ndege watanufaika kwa kuweka viota pale kwa ajili ya kuweka makazi yao. Lakini hayo yote yataweza kufanyika halisi pale ambapo hatua itachukuliwa ya kupanda ile mbegu ya mharadali na ikatunzwa na ikapewa muda wa kutosha kuweza kustawi. The thing is, are you going to wait for one day kuweza kutimiza hizo ndoto zako, kuyafanikisha hayo maisha, hayo mafanikio yako, au utaanza safari ya day one katika kwenda kuziendea hizo ndoto zako au mafanikio yako? Because one thing is for sure, kama ilivyo mbegu ya haradali, hata wewe ukichukua hatua, ukafanyia kazi na ukajipa muda wa kukua, hautabaki kama ulivyo. Kama ile mbegu ilivyokuwa na potential ya kuleta faida zote ambazo nimezisema hapo, ndivyo na wewe itakavyokuwa kwako. Huwezi kubaki yule yule, utakuwa mtu tofauti, na hatimaye kile ambacho ulikuwa unaona kama ni kitu kiko mbali, hizo ndoto, hayo mafanikio ambayo yalikuwa yanaonekana kama ni vitu ambavyo ni kwa kweli ni vitu vya kuimagine tu, hatimaye vitafanyika kuwa halisi kwako. Kwa sababu it's very important kuelewa kwamba small does not mean insignificant. Kitu kuwa kidogo hakimaanishi kwamba sio cha muhimu au hakina umuhimu. Neno la Mungu katika ile Zekaria 4 sura ya 4 mstari wa 10 inazungumzia habari ya a humble beginning, yani mwanzo mdogo usipuuzwe, kwamba neno linasema do not despise the small beginning, mwanzo mdogo, not humble. Mwanzo mdogo usipuuzwe, kwa sababu anaendelea mbele anasema kwamba Mungu anafurahia ile kazi ilivyoanza kufanyika. The point is, uanze hivyo hivyo kidogo na hicho hicho kidogo na hizo hizo rasilimali ndogo ulizonazo na hivyo hivyo vichache ulivyo navyo na uelewa wako huo mdogo ulionao, badala ya kusubiri kwamba ipo siku nitakuwa nimeweza kufanikiwa, nina hiki na kile, ndio ninaweza nikaanza kufanya. Kama ilivyo pia hata kwenye uwekezaji kwamba mtu anaweza akawa anawekeza pengine 10,000 10,000 kila mwezi, lakini for years ile amount ina grow with the power of compounding interest. Tofauti na mtu ambaye anasema ngoja nikusanye milioni 10 ndio nitawekeza. Hapana. Obviously huyu aliyeanza kuwekeza kidogo kidogo anaweza, sijui hesabu vizuri, lakini ana uwezekano mkubwa wa kumzidi huyu ambaye anasubiri mpaka akusanye. Kwanza ukisema ngoja usubiri ukusanye milioni 10, unaweza ukashangaa zinatokea changamoto, hiyo pesa inatumika kwenye vitu vingine, unajikuta hufikii zile ndoto zako. Sasa ngoja tuangalie mambo matatu ambayo unaweza ukafanya au namna tatu ya kuweza kuzifikia ndoto zako. Kitu cha kwanza kabisa, focus on what you have na sio kile ambacho huna. Wewe focus na kile ulichonacho badala ya kile ambacho hauna. Ngoja nikupe story halisi, my personal experience. For years, mimi nimekuwepo YouTube hapa tangu mwaka 2021 ndo nilianza kutengeneza content za YouTube, na unfortunately sikuwa consistent. Kwa sababu hiyo nilikuwa on and off, on and off, lakini this year nikajiambia hapana, nitafanya kilicho ndani ya uwezo wangu, the rest nitamwachia Mungu. Kama ambavyo tulizungumzia kuhusu ile mbegu ya haradali, nikasema mimi nitapanda, nita cultivate. Time itazungumza, muda utazungumza. So wakati naanza, unfortunately hapa sijabeba tripod. Nimekuja kutembea nyumbani, so sikubeba tripod yangu, lakini kwa hiyo nashikilia na mkono. Kwa hiyo for years mimi nilikuwa nashikilia simu mkononi. Mwaka huu nikasema, you know what, ngoja nijizawadie a tripod. Ilikuwa siku ya birthday yangu February, nikasema ngoja nijizawadie tripod ili nisiwe nachoka kushikilia, kwa sababu napenda kuzungumza. Kwa hiyo napochukua muda mrefu kuzungumza inachosha mkono kushikilia. So nikajinunulia tripod, na kwa bahati mbaya ndani ya sio miezi 4 ikawa miezi 4 mitano, maybe mitano ikawa imevunjika. Maybe minne ikawa imevunjika. Kwa hiyo ikawa nahitaji sellotape kwa ajili ya kuisimamisha, lakini bado ikawa inalegea, but I kept on. Nikasema unajua nini, nitatafuta hela nyingine, nitanunua tripod nyingine. Na sikuangalia kwamba sometimes mazingira, kwa sehemu kubwa mazingira ambayo naishi hayako kimya ile ambayo unaweza ukarekodi kwa uhuru, lakini mimi nikasema naendelea tu hivyo hivyo. Sometimes kunakuwa kuna kelele au nalazimika maybe kuamka mapema sana, ambayo mapema sana maybe kuna mwingine anafanya usafi, kwa hiyo hakuna utulivu wa kihivyo, lakini I said I will do what I can, nitafocus na kile nilicho nacho. Fast forward, kuna mtu tukafahamiana, akapenda sana nachokifanya, akaona video zangu, akasema unajua nini, let me support you. Akaniambia nitakununulia tripod, nitakununulia na microphone. And yes, sijabeba microphone hapa, lakini nimeanza kutumia microphone kwenye, I think my previous video ilikuwa nimeweka microphone. Na akaniambia I love what you're doing, mimi nitakubless na microphone na tripod mpya. So nilianza kwa kuangalia kile ninachoweza kukifanya. Niliangalia nina nini, niligundua nina simu yangu, I have a message ambayo vyote hivi ni bure. I have an internet connection. Why not utilize hiki nilicho nacho kwa ajili ya kufanya kile ambacho ninajua ndio mimi kuchukua hatua ya kupanda na kupalilia na kutoa magugu, whatever it is, kucultivate mpaka nitakapofikia kwenye stage ya kuwa na vitu vikubwa na vizuri na vyenye ubora zaidi, kwa sababu it's very easy. Najua ulimwengu wa sasa una reward, unasifia vitu ambavyo viko perfect, ambavyo havina, yani havina makosa makosa, lakini ngoja nikwambie kitu. Just start hivyo hivyo na mwanzo wako mdogo, hivyo hivyo na kitu kidogo ulicho nacho wewe, anza tu, kwa sababu ukiachana na hiyo transformation au namna ambavyo utakuwa, namna ambavyo utapata badiliko, kitu kingine ambacho ni cha muhimu na msingi zaidi ni namna ambavyo wewe kama mtu sasa, huo mchakato unakusaidia kubadilika. Kwa mfano mimi binafsi najiona kabisa nikiendelea kujenga confidence ya kuzungumza and sichukui muda sana kuwasilisha mawazo kama ambavyo ilikuwa awali. Yaani kuna namna mimi kama mimi nabadilika, najikuta inabidi nijipangilie ratiba, sometimes lazimika kuamka sana mapema. Kwa hiyo unaikuta kwamba unadhani wewe una, yani unadhani maisha yako yanabadilika kwa upande, yani maisha kwa nje, lakini kumbe inakubadilisha, huo mchakato unakubadilisha zaidi wewe, na hakuna kitu kizuri zaidi kama wewe kupata badiliko ambalo ni chanya. So nikuulize tu swali la dhahabu, una nini mkononi mwako, nyumbani mwako au katika akili yako? Unakumbuka Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi? Musa akasema mimi nina fimbo. Fimbo wewe ambaye alidhani ni fimbo tu, lakini sio fimbo ya kawaida tu. Hii fimbo ilifanyika sehemu ya nyenzo muhimu sana kwa ajili ya kukamilisha assignment yake ya kuwaondoa wana wa Israeli kutoka Misri na kuwapeleka nchi ya ahadi. Fimbo ile iliwameza nyoka wale wengine ambao walitengenezwa na wale wachawi. Fimbo ile ilitumika kupiga bahari ya Shamu ili waweze kupita katikati. Fimbo ile ndio hiyo hiyo ilitumika kupiga mwamba na instances nyingi zaidi ambazo fimbo ilitumika katika safari nzima ya kuwapeleka Waisraeli katika nchi ya ahadi.
Unamkumbuka yule mjane wa Sarepta katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili, I believe. Yes, sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Unaona anampelekea changamoto yake mtumishi wa Mungu Nabii Elisha kwamba mimi niko kwenye madeni na nini, anamwambia una nini nyumbani mwako? Yeye anasema nina chupa kidogo tu ya mafuta. Unajua changamoto nyingine nadhani kama binadamu tulionayo, tunaona vitu tulivyo navyo ni vidogo na pengine havina msingi, havina thamani sana. Unaona kabisa anasema chupa tu, kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema nothing except a jar of oil. But a jar of oil, just a jar of oil. Hicho kitu ulicho nacho sio tu just a talent, sio tu just sijui mtaji 10,000, sijui ni nini, I wish ningejua, lakini hicho ulicho nacho ambacho Mungu amekubariki nacho, and especially talents, hakuna mtu ambaye amekuja mtupu. Yaani natamani uelewe kwamba hakuna ambaye yuko tupu ndani yake. No one is empty. Kila mtu amezaliwa ana hazina ambazo Mungu amewekeza ndani yake. You get what I'm saying? Na hizo hazina, nilikuwa naangalia notes zangu kidogo hapa. Hizo hazina zinakuja kwa mfumo mmojawapo kati ya hii miwili, au pengine hata mifumo yote miwili. Mfumo wa kwanza ni kama nilivyosema, our natural abilities, uwezo wako wa asili, hizo talents, hivyo vipaji ulivyo navyo, hicho kipaji kama ni kimoja ulicho nacho. Namna ya pili ni your lived experiences, uzoefu ulionao wa maisha, umepitia nini, umefanikiwa katika nini, umepata mpenyo katika nini, ni kitu gani umeweza kufanya, eh? Ni kitu gani ambacho kingekuwa kikuvunje, kikuharibu, kikupoteze kabisa, lakini wewe umeweza kuvuka. Ni kitu gani umefanikiwa? So there is nothing small, hakuna kitu ambacho unaona kidogo. Kama nilivyosema awali, small is not insignificant. Udogo wa kitu sio kukosa kwake umuhimu, sio kwamba chenyewe hakina umuhimu, hapana. Ukijiangalia ndani yako utakuta tu ama una kitu katika uwezo wako wa akili, ama una kitu nyumbani mwako ambacho unakiona ni cha kawaida, au una kitu umekishika pengine uelewi, lakini ndio hicho cha kukutoa kimaisha. Namna ya pili ni kujua wewe unaelekea wapi na unataka nini na maisha yako. Sikiliza, hayo maisha ambayo you just can't stop envisioning. Yani kuna namna unaweza ukajikuta hata unatembea, lakini unatembea sio tu unayaona mazingira ambayo yanakuzunguka, lakini kuna namna unajiona namna fulani. Hiyo sio, you're not crazy for that. Yani wewe sio kichaa kabisa. That means kwamba kumbuka, kabla Yeremia 1:5 anazungumzia habari ya kwamba alikujua yeye Mungu alikujua kabla hajakuumba ndani ya tumbo la mama yako. Ina maana tayari kulikuwa kuna namna maisha ambayo alipanga uyaishi. Ukisoma katika ile Zaburi ya 139 mstari 16 anasema zilishaandikwa siku zangu kabla hazijawa bado. Listen, there is a life ambayo Mungu alishakupangia uishi. Yaani kuna maisha, kuna namna fulani ambavyo Mungu alishapanga uishi. Lipo kusudi juu ya maisha yako ambayo Mungu alitaka uliishi. You get me? Lakini zaidi ya yote, kama uko katika hali ya chini, kumbuka Yeremia 29:11 inasema anatuwazia mema. Mawazo aliyo nayo juu yetu ni mema, ni mazuri ya kutupa tumaini. Sasa whatever it is ambacho unakiimagine, wakati mwingine hata unakiota kabisa katika ndoto zako, that means kuna yule, there is a version of you ambaye Mungu alimkusudia wewe uwe, hujamfikia bado. So it's like hiyo version inakuita. Hii ile hadithi ambayo Mungu alishaandika kuhusiana na maisha yako inatamani uweze sasa kuvaa uhalisia. Na ndio maana kuna ideas hazijawahi kukuacha, yani miaka nenda rudi, unajikuta tu kuna vitu havikuachi, yani kuna ideas bado yani kama zinakusimanga fulani hazikuachii. Kwa hiyo sikiliza, the thing is, mafanikio yako hivi, mafanikio hata wewe yanakutaka kama unavyoyataka, lakini yanamtaka wewe ambaye ni wa aina nyingine, the other version of you, ambaye anaweza akawa wakili mzuri wa hayo mafanikio, ambaye anaweza akawa a good steward, ambaye anaweza akayatunza akayahifadhi hayo mafanikio na sio kuyatapanya. It doesn't matter, wewe fanya tu hicho ambacho unaona unatakiwa kufanya kuzifikia hizo ndoto zako. Do it imperfectly. Fanya hivyo ukiwa hujui vizuri, fanya huku unatetemeka, fanya huku unaogopa, fanya ukiwa hujui sana kila kitu, fanya ukiwa huna the right connections, wewe fanya. Mungu anachotaka ni wewe kuona kwamba unachukua hatua, you doing something about it. Sawa?
Na nataka tu ukae chini ujiulize maswali mawili yafuatayo. Swali la kwanza, ni nini unataka hasa? What exactly do I want? Sijui ni nini, yani ni maisha gani ambayo unataka. Andika, write it all down. Haijalishi it's awkward, haijalishi ni unrealistic, yani haina uhalisia, wewe andika. Andika hayo maisha ambayo unayaona wewe ukiyaishi na unastahili kuyaishi, yaandike. Swali la pili, what can I do? Excuse me, what can I do that is within my control to attain this life? Ni nini ambacho ninaweza nikafanya ambacho kiko ndani ya uwezo wangu, ambacho ninaweza nikakidhibiti mimi ili kuweza kuyafikia haya maisha? Fikiria kwa mfano, mimi naweza nikasema niko kwenye YouTube, lengo langu ni ningetamani kufikia subscribers 10,000, lakini ile ni lengo zuri, sio lengo baya, lakini ninachoweza kukicontrol au ambacho naweza kudhibiti ni namna gani nita show up hapa, ni mara ngapi au show up, nitatengeneza video ngapi kwa wiki, nitazungumzia nini, nitatengeneza thumbnail ya namna gani, nitakuwa mwaminifu kiasi gani kushare hizi jumba, hizi messages ambazo Mungu ananiamini nazo. Hicho ndo ambacho kiko ndani ya control yangu. Pengine ni kununua, kuongezea vifaa ambavyo vitanirahisisha katika kufanya kazi yangu ya kushare hizi messages. And then ukifanya sehemu yako na ukifanya kwa ubora na kwa uaminifu, hivyo vingine is just a matter of time. Kama ile mbegu ya haradali ambayo tuko naizungumzia, ni swala la muda tu. Hicho unachokitaka ambacho sasa ni cha kuonekana, let's say labda kwa mfano lengo la subscribers 10,000 ni swala la muda, kwa sababu unajua nini, Mungu anasema kwamba aliye mwaminifu kwa kidogo atakuwa mwaminifu katika kwa kikubwa pia. So if you're doing your best kwa uaminifu hicho kidogo ulicho nacho, ni swala la muda, lazima tu uta grow, lazima tu utafanikiwa. Umenielewa? Na kitu cha tatu ambacho unaweza ukakifanya ili kuweza kufikia mafanikio yako ni kuinuka tena pale ambapo unaanguka. Just get back up. Neno linasema mwenye haki ataanguka mara saba na atainuka mara ya nane. Just get back up. Umekosea, umefeli, umeshindwa, hujafanya vizuri. Mimi nina videos ambazo nikimaliza kurekodi nasema mbona hata sijafanya vizuri, na naona kabisa sina time tena kukaa chini na kurekodi. You know what, I just post it anyway kwa sababu I am learning. Unapoinuka tena sio kwamba ndo aibu umeshindwa kabisa, no. Ukiinuka tena unainuka na somo, unainuka na lesson. Ni kama mtu aliyejikwaa, ukiangalia chini nagundua, ah, kumbe ni jiwe hili ndo lilinikwaa. Then next time nitakuwa makini zaidi, ninapoona jiwe kama hilo niweze kuliruka badala ya kuruhusu hilo jiwe liniumize tena. So there is no shame katika kuinuka tena, kwa sababu huwezi kuinuka tu hivi hivi. Unainuka na wisdom, unainuka na maarifa, unainuka na hekima, unainuka na mafunzo fulani umejifunza. Huwezi kubaki kuwa mtu yule yule, kwa sababu unajua nini, at the end of the day wewe unawajibika 100% moja kwa moja katika mafanikio yako, katika kufanikiwa kwako, katika kuzifikia ndoto zako. You are 100% directly responsible katika kuzifikia ndoto zako, sio mtu mwingine. Unaweza ukawa wewe ndio chachu ya kufikia mafanikio yako au ukawa kizuizi cha kufikia mafanikio yako. It's just a choice. Wewe mwenyewe utaamua ukae upande upi. So asante kwa kunisikiliza. Tafadhali please share this na mrembo mwingine ambaye unajua atajifunza, na please share in the comments umejifunza nini, na ningependa pia kusikia kutoka kwako. Please like and subscribe. Mungu akubariki kwa kunisikiliza tena once again. Bye.